بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia katika babu majaa fi tanjim. Mlango unazungumzia yale yaliyokuja kuhusu mambo ya nyota hizi. Qala al-Bukhari, amesema Bukhari, Imam Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake. Qala Qatada, amesema Qatada, khalaqa Allahu hadhihi an-nujum, Allah ameumba kuziumba hizi nyota, lithalathi, kwa mambo matatu tu. La kwanza, zinatan lisamaa, ni pambo kwa mbingu, warujuman lishayatin, na la pili ni kwa sababu ya kuwapigia mashaitani, yani vimondo, kama vimondo vya kuwapiga mashaitani ambao wanakwenda kuiba maneno kule juu, wanaopanga malaika wanaenda kuiba wa maneno kule, kama tulivyotangulia kusema katika darasa zilizopita. Kwa hiyo la pili ni hili. La tatu alamatu, na ni alama ambayo yuhtada biha, panapatikana uongofu wa njia kwa kutumia hizo alama za nyota, ima baharini au nchi kavu. Hata wanatumia nyota kuangalia nyota hii, tukenda tutafika, tunakwenda Bweni, basi nyota hii itatufikisha Bweni, au nyota hii tukiangalia hii itafika wapi? Hii itatufikisha pengine tunaweza kusema labda hii tunaelekea maeneo ya Pemba, Zanzibar kule tunafika hii nyota ile pale, tukifuata tutafika pale. Basi kama hivyo ndo kazi alamati. Mambo hayo matatu ndiyo iliyoumbiwa mote nyota. Anasema faman taawala fiha ghaira dhalik, basi yule ambaye atakaleta tafsiri katika hizo nyota yasiyokuwa hayo, akhtaa, atakuwa amekosea, wa adhaa nasibahu, na amepoteza sehemu yake ya ujuzi kuhusu hizi nyota. Watakallafa ma la ilma lahu, na amejilazimisha mambo ambayo hana ilmu mambo hayo bihi. Intaha, akamalizia Qatada maneno yake hapo. Wakariha Qatada, na amechukiza Qatada taallumu manazili alqamar, kujifundisha manazili alqamar, mambo ya mwezi, amechukiza hivyo. Walam yurakhis Ibn Uyaina, na vile vile hakuruhusu Ibn Uyaina fihi, katika jambo hili la kujifundisha manazil alqamar. Dhakarahu Harbu anhuma, ametaja Harbu kutoka kwa wawili kwamba wamechukiza swala hilo, hawakuruhusu. Warakhasa fi taallumi almanazili Ahmad wa Ishaqa, na wameruhusu kujifundisha manazili ya mwezi Imamu Ahmad na pamoja na Ishaq, wao ndio walioruhusu. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatu la yadkhuluna aljanna, watu wa namna tatu hawataingia peponi. Wa kwanza mudminul khamri, mtu ambaye mwenye kudumu na ulevi. Wa qati'ur rahmi, na mtu mwenye kukata undugu, kuwakata ndugu zake wana habari nao, huyu pia hataingia peponi. Wa musaddiqun bisihri, na mwenye kuusadikisha uchawi. Yani uchawi, jambo la uchawi limetajwa, basi yeye akalisadikisha kama hili jambo ni la kweli, hawa watu hawataingia peponi hao. Hadithi rawahu Ahmad, ameisimulia Imam Ahmad wa Ibn Hibbani fi sahihihi, na Ibn Hibbani katika sahihi yake. Kwa hiyo masuala haya ni mambo ya hatari ya kutumia nyota na kuamini mambo ya uchawi uchawi, haya ni mambo ambayo sio yenye kujuzu, kwa sababu kama alivyosema Qatada, alivyosimulia Bukhari katika sahihi yake kwamba ameumba Allah kwa matatu tu nyota hizi. Kwa hiyo atakaye taawil kinyume na hivyo akaleta tafsiri sio kwa hiyo, huyu atakuwa akhtaa wa dhaa nasibahu, na amepoteza sehemu yake. Watakallafa ma la ilma lahu bihi, na atajikalifisha mambo ambayo yeye hana elimu nayo kwa jambo hilo. Na Qatada amechukiza kujifundisha manazil al-qamar, Wala yurakhis Ibn Uyaina, lakini Ibn Uyaina pia hakuruhusu. Dhakarahu, ameitaja hayo Harbu anhuma, kutoka kwa Qatada pamoja na Ibn Uyaina kwamba hakuruhusu, lakini warakhasa fi taallumi almanazili Ahmad wa Ishaq. Ahmad na Ishaq wao wameruhusu katika masuala ya kujifunza manazili ya qamar, na kama alivyosema Abi Musa, amesema Mtume swalla sallam, thalathatu la yadkhuluna aljannat, watu aina tatu hawataingia peponi. Kwa kwanza ni mudminul khamri, huyo ambaye mwenye kudumu na maulevi. Wa qati'ur rahmi, na yule ambaye mwenye kukata undugu. Wa musaddiqin bisihri, na mwenye kusadikisha, musaddiqu bisihri, mwenye kusadikisha uchawi. Fihi masail, ndani yake anasema kuna masail. La kwanza hikmatu fi khalqi nujum, tumepata kuona hikma katika kuumbwa nyota. Nyota zimeumbwa kwa hikma maalum, na kama mambo aliyotaja Qatada hapo. Thania, ya pili, raddu ala man zaama ghaira dhalik, yani majibu kwa yule ambaye aliyedai kinyume na hivyo kwamba nyota zinatumika kwa mambo mengine, kama wanatumia watu wanaotazamia, wanatumia nyota kutazamia. Sasa wanaangalia nyota yake fulani itakuwaje, saa ngapi, saa ngapi itakuwa hivi. Hawa tena ndo wanakuja kuangamia, wanajibiwa kwamba wameangamia, wamekwenda katika tafsiri ambayo sio ya nyota. Athalitha, la tatu tulijifunza dhikru khilafi fi taallumi almanazil, kutaja tofauti katika kujifunza manazili ya qamar. Yani umekataa Qatada pamoja na Ibn Uyaina, lakini Ahmad pamoja na Ishaq wameruhusu kujifunza hilo. Kwa hiyo kuna ikhtilafu hapo. Arabia, jambo la nne tulojifunza, alwaidu fi man saddaqa bi shay'in min as-sihri, makemeo makali kabisa kwa yule ambaye na waadi mkali wa kutisha kwa yule ambaye atakayesadikisha chochote katika mambo ya uchawi. Walau arafa annahu batil, hata kama atakuwa anajua kwamba jambo lile batil, lakini akalisadikisha tu, basi atakuwa katika hatari, kama alivyosema Mtume swalla sallam, hatoingia katika pepo mtu kama huyo. Insha Allah taala, darsa yetu itaishia hapa. Tutakuja kuangalia babu majaa fil istisqai bi anwa'i. Insha Allah, hii katika darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Alyawm naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.